Ndugu yangu hajakuwa mgonjwa, alikuwanga anatusaidia kama familia, juu yeye alikuwa anafanya kazi, alikuwa anatusupport na anasupport familia yake pia. Lakini wakati alipatikana akiwa mgonjwa, bibi yake alitoroka akaenda, akasema yeye hawezi vumilia. Juu wakati alisikia tu ni ICU, akasema mtu wa ICU huwa haponi. So kulipia mtoto school fees imekuwa ni ngumu, challenges zimekuwa mingi sana.
Hello guys, call me Brody Elvis ama ukipenda Elvis Nyama Ndogo. Leo hii nimepatana na my sister Immaculate ambaye ako na ndugu yake ambaye alipata accident akiwa kazini kule Kakamega. So wamepitia magumu, magumu na magumu chungu tele. Safari yake ya kumsaidia ili apate uponyaji imekuwa ngumu. So if you are out there bado huja subscribe to my YouTube channel ama unatufuatilia, please, kama if you have anything that can support the family, the society wa grow pamoja, like my brother hapa Edward hawezi tembea na ako na mtoto mwenye ako grade 8 na yafaa apate usaidizi, mtoto yafaa. Edward akiwa amekaa kando yangu hawezi tembea na hana uwezo huo, that child ndo amebaki kwa future. His sister hawezi kaa tu akiangalia, huyu ndo anamsaidia upande wa kusimama akitembea, hawezi tembea mwenyewe. Huyu bado this sister ndo yafaa amtafutie mtoto wake school fees. Nakwambia ni story ngumu. Sister yake Edward Immaculate atatuelezea story, na if itakutouch feel free, namba yake iko hapo kwa my comment section. Send anything yenye inaweza support the family.
Majina naitwa Immaculate Bisesu. Mi ni mkaaji wa Malava. Nikiwa hapa tunakaa na sistangu na huyu ndugu yangu Edward. Edward alipatikana date 19 of February 2023 akiwa barabarani, aligongwa na mtu asiyejulikana. Kwa bahati nzuri, Wasamaria wema walikuja wakamchukua wakampeleka hospitalini. Then kwa hao watu kulikuwa na mwenye alikuwa anatujua akatupigia simu. Kunipigia simu nikienda, tulienda akiwa koma, tukampeleka ICU, Kakamega General Hospital. Kumpeleka ICU, alikaa ICU siku 12 na akatoka. Kutoka tukaenda ward, ward tulikaa mwezi moja na nusu, then tukakuwa discharged. Tukiwa huko alifanyiwa scanning ya kichwa, akafanyiwa chest x-ray kuona tatizo ilikuwa nini ilimpelekesha kwa koma. X-ray ya chest iliona tu ako sawa, na pia scanning ikaonyesha tu ako sawa. Hawakufanya x-ray mahali pengine. Tukaendelea tu kukaa huko, wakati walitupea discharge, pesa ikakuwa ni pesa mingi kwa sababu bili ilikuwa juu. Tukawa sasa ni ile kuchanga kutafuta kwa marafiki, na pia akiwa pale ndani kulikuwa na expenses vile tulikuwa tunanunua daily. Tukawa na changamoto ya kupata hizo pesa. Then wakatuambia tutafute mahali penye kuna hospitali ya sub county yenye iko the nearest, ndio tutakuwa tunampeleka huko clinic. Wakati tulikuja nyumbani, sasa ikabidi tumekuja tukarent huku kwa sababu ya mambo na ugonjwa hapa, kwa sababu tuko karibu na hospitali. Sasa ikawa tukae huku na sistangu na yeye, ndio tulikuwa tunampeleka hospitali. Edward huwezi mwacha akiwa peke yake juu lazima akuwe na ile support ya mtu kumuinua, amkalishe, amjaribu kumshikilia, kumtembeza hivyo. Sasa tumekuwa na hizo changamoto zote na mambo na pesa, na tunafanya tu kibarua. Sistangu akienda kibarua leo, next ikipatikana ni mimi ndio nitaenda. Sasa hata kupata hiyo pesa ya kumshughulikia matibabu imekuwa ni ngumu kwa sababu hatufanyi kazi, tuko tu. Kama hatuko kibarua wote tunakuwa tu nyumbani. Haya, tuko na watoto wako shuleni, wanahitaji school fees, na yote bado ni gharama, ni pesa. Alafu tukiangalia kwa upande wa jamii, jamii nao walijitenga, hata ukipigia mtu simu mtu hashiki, hawarespond, wako tu. Sasa tunabaki tunang'ang'ana tu na huyu ndugu yetu tukiwa wawili. Though kwa saa hii sistangu ameenda kibarua, ameniacha na yeye.
Na kwa hospitali tulikuja tukafanya x-ray hapa Malava, ikapatikana alivunjika kwa hip. Hip zote mbili zimevunjika. So tukapewa tuende tuongee na daktari, tukapewa daktari Kakamega wa ortho. Tukaenda huko, daktari akatuambia hii mguu imeumia na imekaa muda mrefu sana. So kuna venye iko. So daktari alituambia tukae kama family tuelewane, kwa sababu hii mguu ya right ndio imevunjika kabisa, hiyo anaweza poteza. So akatuambia tukae kama jamii tukubaliane. Wakati sisi tulikuja tulikaa, tukaita mama akakuja, tukaongea, tukakubaliana, tukasema hata kama atakatwa mguu lakini akuwe tuna ile anaweza tembea haina shida. Sasa tukakubaliana hivyo. But ilifika siku inafaa turudi Kakamega, daktari akatupigia simu akatuambia msikuje kwa sababu hizo chuma bado hazijapatikana referral. Tukamuuliza chuma zitakosti pesa ngapi kwa sababu umesema inafaa tupeane pesa. Akatuambia inafaa tukuwe na 200,000 za kuweka hizo chuma za hip. Sasa kufikia hapo ndo ikawa sasa ni changamoto, hiyo pesa hatuna. Ikabidi kama familia tu tukae. Sasa tuko tu na yeye hapa, mazoezi haendi, ako tu. Tumebaki tunaulizana tu maswali. Juu pesa mingi tulispend wakati alikuwa kwa hospitali. Alafu wakati alitoka hospitali bado huku tulikuwa tunampeleka hospitali kwa mwezi mara 5. Sasa ikawa ni changamoto. Sasa akatuambia atatuandikia dawa kama bado tunatafuta hizo pesa za kwenda kuweka chuma. Akatuandikia dawa, tena dawa bado ni expensive, tukanunua tu mara moja. Akameza hizo dawa unameza kwa mwezi mzima. Wakati hizo pesa, hiyo nini dawa ni 1800. Akameza mwezi mmoja. Sasa kutoka hapo hakuna dawa ingine amemeza, ako tu. Maisha imekuwa ngumu, changamoto zimekuwa mingi, watoto shuleni hata kupata chakula ni ngumu, kupata hata hiyo school fees imekuwa ni vigumu, na hatuna mahali popote penye tunaweza tegemea. Kwa sababu ile wakati mwingine tuliuza shamba nyumbani, tukauza ng'ombe, ndio tukalipa bili ya hospitali. Sasa kwa pesa za chuma, hatuna hiyo pesa, hakuna kitu tutauza tuseme ndio tuende tumshughulikie. So tunaomba tu kama familia, kama kuna mtu anaweza tusaidia, atusaidie. Atusaidie at least hata akiwezekewa hiyo chuma, itakuwa afadhali, kwa sababu hata hapo mtu utatoka uende utafute kibarua, kama ni kuenda utafute kazi uende. Juu sasa hata kutafuta kazi imekuwa ngumu juu mtu wa kubaki na yeye hakuna, na haezi baki peke yake. Juu kila hata akitaka kwenda kujisaidia lazima umpeleke, umrudishe. So ni changamoto, changamoto kubwa sana kwa wakati huu na venye hali ya maisha iko. Kabla ndugu yangu hajakuwa mgonjwa, alikuwanga anatusaidia kama familia, juu yeye ndiye alikuwa anafanya kazi, alikuwa anatusupport na anasupport familia yake pia. Lakini wakati alipatikana akiwa mgonjwa, bibi yake alitoroka akaenda, akasema yeye hawezi vumilia. Juu wakati alisikia tu ni ICU, akasema mtu wa ICU huwa haponi. Akatoroka akaenda, akaacha mtoto mmoja. Huyo mtoto ako grade 8. Challenges zimekuwa mingi sana. Kwa sababu sasa yeye ndiye alikuwa anatusaidia na hakuna mtu mwingine mwenye anaweza tusaidia kwa saa hii. Mtoto wake mtu wa kumsaidia hakuna. Sasa anakaa tu nyumbani, mwalimu akimhurumia ndiye akae shuleni. Na mosi anakaa shuleni wakati wanajua ni exam inakaribia kufika, wanamwacha asome, at least a revise vitu zenye wengine wamefanya. So, ni vigumu na hii hali ya maisha, tunaomba tu kama jamii, tunaomba kama familia, mtu atusaidie. Hata kama ni kulipia mtoto school fees, tutasema tu ni asante. Kuliko mtoto tena akae nyumbani na wengine wanasoma na hii masomo ya CBC ni ngumu sana. So tunaomba tu mtu kama anaweza tusaidia tulipie school fees na kumsaidia pia ndugu yetu. At least hata kama jamii tupate furaha, tufurahie tuishi maisha tulikuwa tunaishi hapo mwanzoni. Kwa hospitali Kakamega tulikaa muda wa miezi 2 ndio tukapewa discharge. Tukashughulika, tukatoka. So kukuja Tulikuwa tumerent nyumba huku Malava kwa sababu tulikuwa tumeambiwa tutafute mahali penye hospitali iko karibu. Tukarent huku nyumba huku Malava ndio tuweze kumshughulikia. Tukaanza kwenda physiotherapy juu lazima tungempeleka. Huko sasa ndio tulikuwa tunaenda lakini hakukuwa na tofauti. Ndio siku moja wakafanya x-ray. Kufanyiwa x-ray ndio ikaonyesha amevunjika kwa hip. So kutoka hapo tunatumia tu dawa kununua, na hiyo pesa ya dawa pia hakuna. The more tunaenda huko tunaambiwa tu tununue dawa. Sasa gharama inakuwa juu ya kununua dawa na hiyo dawa hakuna. Na mtu wa orthopedic alituambia kumsaidia ni kumwekea tu hizo chuma. Hizo chuma ndio zitamsaidia at least ndio tupumzike kama jamii. Juu hata ukiangalia kukaa kwake lazima umkalishe, haezi kunja hizo miguu, akae tu kama mtu wa kawaida. Kusimama kwake pia haezi, lazima umsupport. So tunaomba tu kama tunaweza pata hizo pesa za matibabu tumshughulikie. Juu hata kama mimi, sasa kama mimi dadake, nafika kama sometimes unachoka kumuinua na hiyo uzito, na yeye ni mwanaume, na uko na njaa, unapata saa zingine hata tunazunguka, lakini najitahidi kumsaidia. Ndio maana naomba usaidizi muweze kunisaidia pia mimi nikaweze kupata afueni. At least pia mimi nitafute kibarua huku nje nisaidie jamii pia. Juu hata akipona immediately hawezi pata kazi. Itabidi pia tukuwe tunampiga support. Tunamsaidia huku nyuma hata tukimwacha na mtoto at least hautakuwa na wasiwasi ile umeenda mahali kwenye umemwacha utampata hapo. Hautakuwa na wasiwasi mvua itamnyeshea nje, hapana. Atakuwa na hata na ile kujisaidia kwenda kwa nyumba mwenyewe, atoke mwenyewe. Kama ni kwenda kujisaidia mwenyewe aende. Sasa hizi ndio nini picha zenye tulipiga tukiwa kwa hospitali. Hii ni ile tulipiga ya chest. Alafu sasa hii ndio yenye tunatumia saa hii, ndio yenye alivunjika hiyo hip. Ndio sasa tunashughulikia saa hii. Alafu hii akiwa kwa nyumba kuna wakati aliumia mkono, tena ukakuwa na shida, yaani shida juu ya ingine, lakini hiyo tulishughulikia alipona. Sasa yenye tunaomba usaidizi ni hii hapa hivi, hii ya hip ndio tunaomba usaidizi hapa. Sasa hapa ndio imekuwa ni kizungumkuti. Tukiwa hospitali tulijaribu kuunda WhatsApp group ili tu raise hiyo pesa walikuwa wanataka ya bill, lakini hatukuweza kufanikiwa. Kulikuwa tuna mtu mmoja mwenye alitutumia 500 na 500 hata dawa peke yake haiwezi nunua. Alafu tena juhudi, tukajaribu kutafuta juhudi za kutafuta waheshimiwa, hatukufaulu. Sasa tukaona tu kama jamii wenye tuko na sister yangu tujaribu tuone tu penye watatupatia, hapo ndio penye watatusaidia. Kwa sababu penye tumefikia kwa sasa, chuma ni tunataka 200,000, ukiweka na hiyo matibabu na kulipa madaktari, tunahitaji nusu milioni at least ndio tukue tumesaidika kidogo. Tukiongeza na school fees ya mtoto wake, tumlipie akae shuleni kama wanafunzi wenzake. Tunaomba mheshimiwa, kwa wakati huu tumepata hii fursa, tunajua hiyo habari itakufikia. Muingilie kati ili muweze kutusaidia. Muweze kutusaidia manake tunateseka, tunapitia hali ngumu kabisa. Tukiangalia mbele na nyuma kwa sasa hatuna kabisa. At least akisaidiwa anaweza pona, hata kama ni kibarua anaweza tafuta basi aendelee, atafute hata mahali penye atakuja jitafutie na mtoto wake, juu shamba nyumbani ndio tuliuza ndio tulipe bill kwa hospitali. Saa hii tumekuwa ni kama mzigo hata kwa majirani, tumekuwa mzigo kwa familia, watu wamejitenga, tumebaki tu sisi peke yetu. Na sasa sisi pia naye hatuwezi tukamuacha kwa sababu ya shida yenye ako nayo. Kwa sababu mwanzo alikuwa anatusaidia, tena sisi lazima tubebe hiyo mzigo tumsaidie. Tusaidiane na yeye, tumsaidie tuone venye Mungu atatusaidia.
Thank you guys, mmesikia narration ya Immaculate.
Kwa hakika hii familia inahitaji mkono mwingine extra. Like my sister Immaculate haizi enda kutafuta kibarua, imekuwa ngumu. Na lazima this family wakue. Ukisikia venye ameelezea, lazima ukuwe karibu na sub-county hospital yenye iko close now. So that's mean they have to migrate from their original ancestral land wakuja karibu na town ndio wapate ku access sub-county hospital. Na tena ukiangalia that transportation, that care needed to his brother Edward. If uko touched na uko willing kusaidia, kuna namba yake hapo kwa comment section ama reach out, tunaweza washika pamoja alafu tutawapeleka kwao. Thank you guys, keep on supporting. Till next time.